Tumepewa kibali machoni pa Mungu wa mama mwanzilishi, tayari kwenda kulisikiliza neno lake na kukaribisha mpendwa, tukaweze kujumuika pamoja katika kumwabudu, kisha tumtukuze kwa ule uzima na amani, afya na upendo na furaha moyoni. Haleluya! Wapendwa, ni jambo la kushangaza mimi nikiwa nimesimama mbele yenu, sistahili wala sifai. Huwa ninashangaa, maana ni pendo kuu tu la Mungu wa mama mwanzilishi kujipata nimesimama mahali hapa. Niliyekuwa na dharau, niliyekuwa na kiburi, nisingelikuwa mahali hapa. Lakini Mungu wa mama mwanzilishi ni wa rehema na neema, aliyeniokota mahali kule nilipokuwa, akanisamehe, akaniondolea kiburi, majivuno. Leo na mimi niko mahali hapa, si kitu si chochote, ila nasikia kumtukuza kwa moyo wangu, nasikia kunyenyekea kabisa, ili akazidi kuinuliwa yeye. Hivyo nasema asante Mungu wangu, Mungu wa mama mwanzilishi, kwa neno lako siku ya leo, neno la uzima. Karibu tukaweze kumwabudu. Asante Yesu. Imba kwa moyo wako wote. Asante Mungu wangu, asante Mungu wangu, asante Mengi ametenda, mengi amefanya. Imba asante Mungu. Asante. Asante. Nikupe nini Yesu mwanangu?
Proverbs.
Anasema pumzi ya mwanadamu ni taa la Bwana.
The breath of a man is the light of the Lord.
Unapotoa pumzi nje,
Whenever you breathe out,
anaona uliwazalo.
he's seeing what you're thinking.
Ukirudisha ndani, hata kama kuna mahala hakuchunguza vizuri, ukivuta pumzi huko ndani, anazidi kumulika yale ulio nayo hutaki yajulikane.
When you breathe in, when you inhale, he is seeing everything in you.
Sasa unaponificha mimi mhubiri wako na yale ulio nayo unaficha, haujafanya kitu.
So whenever you hide me as a preacher, and what you have you're hiding, you've done nothing.
Mimi siwezi kukuhukumu wala siwezi kukuadhibu na lolote, lakini aliyesema anaweza kuokoa.
I'm not God, neither can I judge you. But him who said he can save, if you don't honor God, it will be a problem unto you.
Usipomheshimu Mungu itakuwa ni shida kwako na majirani zako. Nilisema kwamba nyinyi mwaminio, wewe na nyumba yako na ya baba yako zitakuja mbele zangu.
I said that those you with your house and your father's house shall come before me.
Na nilisema ni kweli, lakini ya matendo, lakini jambo hilo
And he said very true. But this matter here, let it be far from me.
na liwe mbali nami.
Let it be far from me.
Sasa hivi atakaye niheshimu nitamheshimu, na atakaye nidharau nitamfanya kuwa si kitu.
Right now, whoever will honor me, I'll honor him. And whoever will despise me, I'll make him totally nothing.
Nitamaliza na neno chuki. Mnasikia?
I'll end with the word hatred.
Yaani mtu anakaa kanisani hata ashindwe na kuongozeka, huyu anachukia kitu gani?
You know, one says in church, it can't even be led. What is happening here?
Ana amani na kitu gani?
What is happening here?
Na mwanzo la Mungu likiwa likinenwa linafanya kazi kwako, unapona, unakaa na amani.
And when the word of God is spoken, it's working to you, then heals.
Lakini leo hii umechukizwa na kitu gani?
But today, what has offended you, that when the word is spoken, it no longer works.
Hata la Mungu likinenwa kwako halifanyi kazi. Una nini?
What do you have with it?
Shida ni kitu gani?
What is the problem here?